Huu mto una mamba si wa mfano. Jana tu wenyewe kuna mtu alitaka kuliwa na mamba, uongo kweli? Kweli. Kutokana na hali ngumu ambayo ya kupoteza watu wengi, kwa sababu wananchi wa Ugala hawa wanachota maji hapa ya kunywa hapa. Sasa saa nyingine wazee hawa vijana wanakuwa na shughuli nyingi, wanaweza kuwatuma watoto. Wakifika kule watoto wananyakuliwa na mamba, hawaoni tena, na watu wazima vile vile.
Tukisema tutoe orodha hapa mheshimiwa, kama ni makaburi na hapa na ng'ambo wamekwisha watu. Na hapa tunapokuambia hata tukimtafuta yule kijana ambaye amejeruhiwa kwenye eneo la makalio, hapa bado anahudumiwa hospitali. Kwa hiyo ni jambo gumu gumu gumu.
Kwanza niwapeni pole sana. Sio nia ya serikali watu kuona watu wake wanaliwa na mamba au wanashambuliwa na mamba mpaka kufikia kupoteza maisha. Lakini hili swala la mamba imekuwa ni kilio cha nchi nzima. Lakini serikali kwa kujali wananchi wake tunapambana, tunaweka mikakati na kuitekeleza. Tumefika level sasa hivi mpaka tunafukuza tembo kwa kutumia helikopta. Serikali inatumia hela nyingi sana kufukuza wale wa tembo angalau kuwasogeza. Lakini sisi kwa ufumbuzi wa haraka wa hii changamoto ya mamba, ninaelekeza askari wangu, mamba ambaye ameshazuru mtu auawe. Yaani tusiendelee kushuhudia mamba wanaua watu halafu tunawaacha. Hatujatumwa kufanya hiyo kazi. Tumetumwa kufanya kazi yetu na kulinda wananchi. Kama mamba anaua wananchi auawe. Nasikia.
Hili poli ilikuwa inahudumia halmashauri mbili. Ilikuwa inahudumia halmashauri ya Nsimbo pamoja na Mlele. Kwa maana gani? Tunakwenda kukata kibali Mlele, tunaishi muhama mmoja. Tukitoa mzigo wetu kule, tunalipa ushuru wa mizigo yetu halmashauri ya Nsimbo, tunasafirisha biashara ya samaki.
Mama nikuombe, pigana angalau sasa vibali vitoke hapa. Mwenye mizinga 50 anatoka tu kwa mguu wake, atumie hata buku. Maana siku hizi buku lina kazi.
Maelekezo ya serikali ya rais wetu ni kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzangu huduma tutasogeza. Kutakuwa na afisa wetu atakuwa anatoa vibali pale. Lakini na jinsi tunavyozidi kujiimarisha huku tunaweza tukaweka hata kituo huku pia. Lakini kwa kuanza tunaanzia kwamba watu vibali vitolewe Mpanda, watu wasiende tena Mlele.